Sasa kuna mambo kwenye sekta ya sanaa tumeshaanza kuyafanyia kazi. Kwa mimi niwaombe wala msio watu kulalamika, tuwe watu wa kutatua changamoto zetu. Yaani zama za kulalamika zilishapita zamani sana. Sasa hivi ni zama za kazi. Nafahamu sana watu wa filamu wamekuwa wakilalamikia sana, pamoja na mambo mengine, tozo kule kwenye bodi ya filamu, kuhakikiwa filamu, sijui vibali vya filamu, gharama ni kubwa. Sasa niko hapa kuambia na huko kazi nako imeanza. Imeanza kazi. Kazi imeanza. Si mnanielewa vizuri eh? Kazi imeanza. Of course mnaye mtendaji mkuu mpya, simama, wanakufahamu. Naamini kazi fulani imeanza, si ndio eh? Ehe. Lakini juzi tu tumekamilisha kanuni mpya za bodi ya filamu na zimeshatangazwa na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali kupitia GN namba 488. Miongoni mwa mambo makubwa na ya kimageuzi katika sekta ya filamu kule, tumeshusha sana tozo ambazo zilikuwa zinakwamisha watu wengi sana kutengeneza filamu zao. Cha kwanza, nafahamu msanii alikuwa analipa kwa mfano 500,000 kupata kibali cha kutengeneza filamu, si ndio? 500,000 filamu moja. Tumeshusha mpaka shilingi za Kitanzania 50,000 tu. Sasa msishangilie, hii ina maana yake. Tumeshusha kutoka 500,000 mpaka 50,000. La kwanza ni kwamba kwanza mweze kutengeneza filamu nyingi, si ndio? Sasa hivi tunaendelea kufanya kazi na bodi kutengeneza masoko. Filamu zetu sasa hivi kwa mfano ziko television zimeanza kuwa na filamu na nini, channel maalum za filamu, si ndio? Wananunua sana filamu. Tunashirikiana na bodi kutafuta masoko ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa sasa mna serikali ambayo haiwatazami, iko pamoja na ninyi. Lakini hii kutoka 500,000 mpaka 50,000 ina maana yake, na nyinyi wenyewe kazi zenu zizidi kuwa bora. Unajua sio wengine ndio hivyo, tunajifunza kwa mzee wetu Magufuli. Ni watu wa kusema ukweli tu brother. Kwa sababu nisipokuambia ukweli mimi nani atakwambia? Si ndio kaka yenu hapa kwenye sanaa sasa hivi? Sasa zile filamu za jambazi anavua viatu nje tusizione tena. Zile kile Kiingereza cha kuna moja nilikuwa naangalia neno law ya chini, law, L O W, law, alimaanisha kwamba jamaa kama anazama kwenda chini, ikaandikwa law ya sheria, LAW. Ndio maana hii 500,000. Umenielewa ndugu yangu Mtambalike? Tumetoa 500,000 kuachia 450,000 muinvest kwenye science ya script writing, tuwe na watu wazuri wa script. Lakini tumetoa hii 450,000 kukuachia, usije ukasema vyuma vimekaza, uweze kuemploy wataalamu wazuri wa translation, tuwe na filamu bora za Kitanzania. Huko ndiko ninakotaka twende pamoja. Lakini nafahamu pia wasanii, bado niko kwenye filamu kidogo. Kwenye filamu na kwa ujumla wake tumekuwa na changamoto sana ya maslahi ya wasanii kwa kazi zao. Hizi filamu zinaoneshwa kwenye television, si ndio? Nyingine zinaangaliwa mitandaoni, wengine wameingia mikataba, zinatumika sometime kwenye masuala mengine ya kibiashara, lakini tumekuwa na malalamiko mengi sana ya watu kunyimwa au kukosa haki zao. Sasa sijui kwa sababu wakati huo COSOTA alikuwa yuko kwa huyu jamaa, afu ananiuliza ni mwachaje, lakini kwenye hizi kanuni tumetatua pia changamoto. Kwenye kanuni hizi mpya za filamu tumeweka au tumeunda kamati itakayokuwa inafuatilia mikataba na haki za wasanii. Na si tu kwamba itakuwa, imeshakuwa. Katika kipindi kifupi kabla na baada ya kutunga hizi kanuni, kuna fedha ya wasanii wa filamu yenye thamani ya milioni 200 tumeziokoa Kutoka mikononi mwa wajanja wajanja wanaotumia kazi za filamu bila kuwalipa watunzi wenye filamu zao, na sasa tumeziokoa hizo fedha na watu wamelipwa thamani ya zaidi ya milioni 200. Kwa mfano, familia ya mzee Majuto mpaka sasa tangu mzee afariki, kuna watu walikuwa wanazitumia kazi zao, kuna watu walikuwa na mikataba wakafikiria mzee amefariki na serikali haipo. Serikali ipo tena ya Dr. John Pombe Magufuli. Mzee Majuto tu familia yake kwa kipindi hiki tumeokoa na kuwarejeshea, yani wamezipata kabisa milioni 65. Katika hizi milioni 200 tumetafuta, tumechokonoa na tumefumua huko zilikokuwa huko, jumla ya shilingi milioni 20 za familia ya marehemu Steven Kanumba. Kwa hiyo yani ninachotaka kuahidi ni kwamba sijui kama tunaelewana, serikali iko kazini. Sasa wasanii nyinyi kwa ujumla wenu mkibaki kwa watu wa kulalamika, majungu, stori nyingi vijiweni, hamtakwenda na hii kasi. Hata iko sota wala haitawasaidia hii inavyokuja huko habari. Tuchape kazi. Fanyeni kazi zenu kwa ubunifu wote unaopaswa kuwa. Mkihitaji serikali tupo. Mchana, usiku, iwe jua, iwe mvua, tupo. Tupo na sisi ni timu tunatekeleza. Ukija tutakaa, na usije na hoja ndogo ndogo, si ndio? Uje na hoja, maana serikali si mnaijua. Rais dokta, katibu mkuu ananiachia jamaa yangu profesa, yeye ndo kafunika kabisa, yaani kafika mpaka mwisho wa madarasa. Katibu mkuu dokta, mkurugenzi wa sanaa dokta, naibu katibu mkuu wangu dokta, waziri dokta. Sasa tunakwama wapi? Yaani labda tuulizane, tulikuwa tunakwama wapi? Sasa mimi nasema hii ni serikali ya kazi. Kwa hiyo mimi nasema sisi tuko kazini kama ambavyo tuko kazini kwenye Bombardier Dreamliner huko, kama ambavyo tuko kazini kwenye Stiegler's Gorge, kama ambavyo mnaona mabarabara, ma flyover. Mtani wangu hapo Ngoni unaenda kupiga picha pale Ubungo sasa hivi ruksa. Na tumetengeneza scene nyingi za filamu. Ombeni vibali, tutawatafutia na serikali ita grant. Mkapige picha kwenye scene za kijanja. Sio scene zimechoka choka. Tanzania kwa sasa iwe angani, ukitaka kupiga picha kwenye ndege uko angani tutakupa ruksa. Sio unatengeneza filamu scene atakuwa angani, unatafuta kandege fulani ka nchi fulani kanapita ndio unatega kamera. No. Kwa sasa ukitaka kuwa angani tutakupeleka uwe angani upige picha. Hiyo ndio Tanzania ya Dr. John Pombe Magufuli. Ukitaka majini, tushapiga meli kule za kisasa kubwa Mwanza. New Victoria imeanza kazi, lakini tunakuja na kitu kizito sana. Hakijapewa jina, lakini kwa sasa tuiite tu meli ya kijanja. Abiria 1200, tani 400 inasukwa. Yaani ukienda pale Mwanza inasukwa kuanzia chini. Kwa hiyo kutoka angani, msanii kwa sasa una uwezo wa kwenda majini ukapiga picha simu za kijanja. Lakini hatuishi majini tu. Ukitaka kwenda wodini unazikuta hospitali za kisasa, ma MRI, ma CT scan, manini, ma mashine ya kisasa, unapiga simu za kijanja. Zile zama za kuokoteza kigoda, sijui kiti gani, upange, ufanye nini, utengeneze kasini kakubali, zimepitwa na wakati. Hiyo ndo Tanzania ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini ukitoka wodini, ikikupendeza uende bondeni, twende Rufiji kwenye mradi mkubwa wa Rufiji wa Julius Nyerere wa kuzalisha umeme. Twende. Kama unataka kupiga simu kwenye umeme unavyozalishwa pale na wewe uingie kabisa kwenye mashine, twende Rufiji. Trilioni 6.5 fedha ya Tanzania imewekezwa kule. Kwa hiyo huu ni wakati muhimu sana. Yaani wasanii labda mjielewi, sijui kama mnanielewa vizuri. Tunaelewana eh? Yaani hiki ni kipindi ambacho hauna njaa ya kutafuta simu za kwenda kupiga madude ya kijanja. Si mnanisikiaga kule kwengine kwamba ninasema kama tulitaabika sana kukesha kuangalia filamu za kina Mithun Chakraborty, si ndio? Amitabh Bachchan. Yaani inakubidi utafute filamu ya Arnold Schwarzenegger na wewe uibie upate simu kwa nyuma ya flyover, si ndio? Zamani ilikuwa hivyo, Rich, si ndio? Kwamba unapambana kutafuta simu ya flyover. Kwa hiyo inabidi uchukue filamu ya Arnold Schwarzenegger amepanda kidogo kwenye ka flyover, na wewe unachukua pale picha unakuja kuiunga kwenye filamu. Kwa sasa ziko hapa. Kwa hiyo ni wewe kuamua uende wapi. Kwa serikali imewawekea haya maeneo si tu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wengine, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya wasanii. Yanatugusa moja kwa moja kwenye kazi zetu, iwe mziki, iwe watu wa filamu, lakini hata wachongaji na watu wa sanaa za maonyesho, si ndio? Yote yanatugusa. Lakini mimi nafahamu, manake mimi pia kitaaluma sio msanii, lakini kwa mapenzi na ufuatiliaji ni msanii mzuri sana. Mimi ni mtunzi wa nyimbo, kwa hiyo ukitaka njoo. Natunga filamu, script naandika kabisa, njoo ukitaka. Na ziko script zangu mkizitafuta mtazipata. Of course ni mwanahabari, hilo mnalijua. Lakini eneo moja ninapozifahamu hizi sanaa zetu, kuna maeneo tumechoka choka hivi. Walikuja watu wa shirikisho moja, sitalitaja, nikakaa nao, waniambia yani, katibu mkuu, tusipopata sera ya kitu fulani hivyo wakakitaja, I say tutachoka sana. Swali langu kwao, na wanakumbuka, nikawauliza hivi, kutengeneza mfano filamu nzuri au single nzuri ya mziki mpaka sera iwepo? Hivi zile script tunazoandika, hiyo law ya law na law ya sheria, nayo ni mpaka sera? Yaani sera ije iseme andika Kiingereza kizuri na ndio uanze kuandika? Hapana. Yako mambo ya msingi sisi kama wanataaluma tunapaswa kuyafanyia kazi sasa. Eneo moja nalijua wasanii mmehangaika sana ni kwenye eneo la mitaji. Tunafahamu na tunapokwenda huko COSOTA itakuwa inatulinda haki zetu, si ndio? Lakini tunataka tuzalishe kazi nzuri. Labda wakati fulani benki hazituelewi, msanii aweke dhamana gani, huko tutakwenda. Lakini sio saa 24 zijazo. Sio saa 24 zijazo. Niwaahidi hapa, ndani ya mwezi mmoja wasanii Tanzania tunakwenda kurejesha mfuko wa sanaa na utamaduni. Huu mfuko huu mnaujua ulikuwepo huko nyuma. Lakini tunaurejesha, na tungeweza kuurejesha ndani ya saa 24 zilizopita. Lakini kuna mambo sisi wengine ni watu wa kazi, tunayafanyia kazi kwanza, ukae vizuri. Na hata bodi, tuteue bodi ya watu wajanja, sio bodi ya mwenyewe anatafuta mkopo. Tuteue bodi, watu walio kwenye bodi wenyewe wanayo mikopo. So unamteua mtu kwenye bodi anakuja kutafuta mkopo kwenye mfuko wa sanaa na utamaduni. Kwa hiyo niachieni, sio saa 24 nimesema, nipeni siku 30 hivi. Tutatangaza kuanza kazi kwa mfuko wetu wa sanaa na utamaduni. Kiserikali umeshapitishwa, kwa sababu mifuko nayo ni mingi, kuna mingine tumefuta, lakini nawapa taarifa njema kabisa, miongoni mwa mifuko michache ambayo serikali imeridhia iendelee, mmojawapo ni mfuko wa sanaa na utamaduni. La tatu la muhimu sana, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kama alivyo Dr. John Pombe Magufuli, alipigania sana haki za wasanii, aliwaendeleza sana wasanii, lakini kuna watu wanatubipu, kuna watu wanatubipu. Sasa sisi wengine ni watu wa kupokea. Usibipubipu ovyo simu ya katibu mkuu. Kama una vocha mimi napokea.
Kuna viwanja vya wasanii vingi sana vimeporwa maeneo mbalimbali. Yaani niwaambie, tumeanza kazi ya kuvitrace, kuvitafuta na kuvifukua popote pale vilipo nchini. Baba wa Taifa alitoa viwanja vingi sana nchi. Kuna kiwanja cha Mwenge kwa ajili ya wasanii walipewa na serikali miaka ya 80. Kiwanja cha Mwenge sitakizungumza sana, kina kesi mahakamani. Kuna jamaa ananichokoza pale, anasema nyumba ya sanaa. Kiwanja kinachoitwa nyumba, nafahamu yote hayo, nikwambieni serikali yenu kazini, tuko kazini kweli kweli. Hicho kiwanja mnachokitaja cha wasanii wa nyumba ya sanaa ambacho mtaa Ohio hapa na Upanga Dar es Salaam, kwa sasa hamnacho, hakimilikiwi na wasanii. Mwalimu Nyerere alikitoa miaka ya 70, kikapewa hati miaka ya mwanzoni mwa 80. Nafahamu sana hiyo stori yake, lakini kuna pembe tatu tunaifanyia kazi. Kuna pembe tatu tunaifanyia kazi. Kuna pembe tatu inaitwa pembe tatu ya Mirambo, Ohio na Upanga, tunaifanyia kazi. Hichi kiwanja cha nyumba ya sanaa mnachokitaja hapo Ohio, kuna watu walikaa Mirambo, kuna watu walikaa Ohio, wakaenda Upanga wakakizunguka. Si mnanielewa watu wa Dar es Salaam, nikiongea Mirambo kuja mtaa wa Ohio mpaka Upanga, maana yake kile kiwanja kimeshawekwa kati. Hivi tunavyozungumza hakuna nyumba ya sanaa. Hakuna nyumba ya sanaa. Wala hakuna mahali ambapo Mwalimu Nyerere alikuwa mara kwa mara anakwenda kununua vitu vya culture. Hakuna mahali tena Dar es Salaam ambapo mtalii akija anakwenda kununua vitu, anawakuta wasanii wako centered pale. Unapata batiki, unapata sijui vinyago, unapata hiki, unapata kile. Kile mlichokuwa mnakiita nyumba ya sanaa kwa sasa ni mali ya mtu. Ni mali ya mtu. Sasa nikiwaambia serikali yenu iko kazini, tupeni muda. Tupeni muda. Kuna kitu kidogo tu. Kwa tumelifuatilia swala la nyumba ya sanaa na bado kitambo kidogo mtaiona nuru ya Bwana. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa mtu yeyote ambaye anadhani alijitahidi huko nyuma kuchezea chezea vitu vya watu wa sanaa. Sio kwamba siku zake zinahesabika, zimekwisha.